Shughuli za utalii katika kaunti ya Bungoma zimepigwa jeki baada ya idara ya wanyama wa pori kuwasilisha simba wawili katika mbuga moja eneo la Sang'alo. Huyu hapa Eric Wechave Lumbasi na taarifa hiyo ya simba.
Msimamizi wa idara hiyo katika kaunti ya Bungoma, Darrell Wechuli, anahoji kuwa hatua hiyo itatoa fursa kwa wakazi katika kaunti hii na kwingineko kuzuru eneo hilo kujionea wanyama hao pamoja na wanyama wengine.
It has actually taken quite some time for the lions to come to this facility. Of course, there's a process that is taken normally before approval is done to move animals from one place to the other. But I want to say that we actually appreciate our Director General for having approved bringing these animals down here. And this is not the end of it. We actually have recommended to them to add some more animals, especially the giraffes and even the antelopes.
Wasimamizi wa mbuga hiyo ya Buteo Park waliafikiana kuanzisha mbuga hiyo ili kuwezesha wakazi kutosafiri mwendo mrefu kuona wanyama hao wa pori kwingineko, wakisema pia kuna miti ya kiasili inayosaidia kuboresha mazingira.
Huu msitu peke yake una muhimu kama hifadhi ya miti zetu za kienyeji ambazo zina umuhimu kwanza kama madawa ya kienyeji. Miti nyingi ziko na manufaa kama madawa ya kienyeji. Sasa kuenda mbele kusudi kuweza kufundisha watu kuhusu madawa ya kienyeji.
Lakini ile vision ambayo tuko nayo ni kuongezea wanyama wengine ili tuwe na more species, kwa sababu tunafanya ecotourism and education. Itakuwa ni bora tukiwa na hawa wanyama zaidi. Tukipata species kufikia mwisho wa mwaka huu tuwe tumefikisha over 10 species, itakuwa vizuri.
Ukitoka kwa hii Buteo Forest ni huko tu Mount Elgon. Kutoka Mount Elgon na Kakamega Forest. Sasa hapa katikati hii msitu ndiyo inatusaidia ili tunapata mvua. Watu wengi sasa hata imekuwa sasa inaleta watu ili wanakuja kusoma hapa about forest.
Ni kauli iliyoungwa mkono na mmiliki wa mbuga hiyo Buteo Gaitano, anayehoji kuwa mazingira bora ni muhimu kwa kizazi cha sasa na kijacho, akisema ni fursa kwa kizazi cha sasa kuwa na maisha bora.
Kama hivi sasa unaona huu mti huko hapa ni mti wa maana, na wengine hawawezi kuelewa ni mti wa maana. Na hivi sasa kile kinatakikana ni kwamba tuone miti yenyewe ya kienyeji. Hii ndio ningependelea sana kuzungumzia, ya kwamba miti yetu ya kienyeji ni uhai. Ndio saa ingine mtawaona nikisema ng'ombe ni mali, miti ni mali. Haya yote hushikana kwa sababu ya kujaribu kuinua hali ya kujenga.
Waliofika kujionea pia wakisema ni afueni kwao, kwani watapata kuona wanyama hao kwa karibu.
Na nafurahi kwamba kuna wale washikadau kama hizi park ambao wanashirikiana na idara ya wanyamapori KWS kuhakikisha kwamba wamezileta hizi wanyamapori eneo hili, na ni furaha kwa sababu najua eneo hili watu wengi ambao hawakuwa wamepata nafasi ya kuona tangu utotoni mambo ya wanyamapori haswa simba.
Kwa hivyo kukuja kwa hawa wanyama hapa, tunajua itasaidia kila mtu kwa area, itasaidia yule mama anauza mboga, yule mama anauza credit. Kwa ujumla itasaidia community kwa kiwango kubwa.
Tutakuwa karibuni tukikuja tukiwaangalia, tukiwachangia pesa inaweza tusaidia mahali.
Eric Lumbasi, West TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.